Mfumuko wa bei nchini Tanzania umeongezeka kwa asilimia 4.2 mwezi Desemba 2021. Ni kiwango cha juu cha mfumuko wa bei ukilinganisha na kiwango cha mwezi Novemba mwaka 2017 ambacho kilisababisha bei za vyakula na vinywaji visivyo vya kilevi kuwa juu. Asante sana.
Karibu sana.
Okay. Wiki hii hatuangazii tu maana yake na athari yake, lakini pia jinsi ambavyo familia nchini Tanzania zinavyoweza kuweka akiba. Mimi ni Tulanana Bohela kutoka Jiji la Biashara jijini Dar es Salaam.
Ni muhimu kuelewa mfumuko wa bei kwani ni moja ya sababu kuu ya kufanya manunuzi ya kila wiki kupanda. Mfumuko wa bei huwa unatokea wakati ambapo mahitaji ya bidhaa ni makubwa kuliko usambazaji. Hebu fikiria kuna bidhaa 12 tu zinazopatikana, lakini kuna watu 20 ambao wanataka bidhaa hizo. Bei na thamani itapanda kwa sababu watu wengi watakuwa wanahitaji bidhaa hizo. Mfumuko wa bei mara nyingi hutokea wakati ambao dunia ina misukosuko kama wakati wa janga.
Kupanda kwa bei za vyakula inamaanisha kwamba lazima utoe pesa nyingi mfukoni mwako ili uweze upate chakula kizuri mezani. Kwa hiyo katika kipindi hiki kigumu cha uchumi, familia zinawezaje kupunguza matumizi ya chakula kila mwezi bila kuathiri lishe yao? Leo tunaambatana na familia mbili kuelewa mbinu zipi wanazozitumia. Karibu.
Kwa upande wa bajeti yetu, asilimia 15 inaenda kwenye chakula, na mara nyingi huwa tunafanya matumizi yetu katika maeneo ya sokoni au tunaagiza moja kwa moja kwa wakulima au tunanunua kwa jumla katika maduka ya jumla. Na pia tukienda kununua kwa jumla inatusaidia sisi kuweza kujibana zaidi katika yale matumizi, kwamba tunapata kwa unafuu zaidi na pia tunakuwa na uhakika wa kuwa na stock kwa mwezi mzima. Sisi tunapendelea kula nyumbani zaidi kwa sababu kula nyumbani ni tofauti na kula kwenye mgahawa. Kwenye mgahawa ni gharama za ziada sana, lakini kama una uwezo wa kununua vyakula vyako kama ni viazi, nyanya, samaki, ukajipikia mwenyewe na ukilinganisha namna ya chakula hicho ambacho umejipikia ukaenda kula kwenye mgahawa, unaweza ukakuta kwenye mgahawa ni gharama mara tatu zaidi mara nne.
Kwa sasa tumeridhika kwa sababu tulikuwa tumeshapanga, yaani ni mipango ambayo ilikuwepo na ni endelevu, na kadiri siku zinavyozidi kwenda tunazidi kujifunza. Tunavyokuwa tunakuwa tunapanga zile bajeti kwamba mara ya mwisho tulinunua hiki hapa kwa bei hii, au tumenunua kwa wingi huu vimeharibika. Kwa siku zinavyozidi kwenda tunakuwa tunajifunza.
Hali ya ukame na mavuno duni yametatiza usambazaji wa mahindi Tanzania, ambacho ni chakula kikuu nchini humo, na kupandisha gharama ya bidhaa hiyo, ingawa takwimu zinaonyesha kuwa hali ya chakula iko shwari. Kwa mujibu wa taasisi ya maendeleo Overseas Development Institute, sababu ya kupanda kwa bei za vyakula duniani ni pamoja na mfumuko wa bei unaotokana na ukuaji wa kasi wa uchumi wa dunia, marufuku na vikwazo vya kuuza bidhaa nje ya nchi, uhifadhi wa bidhaa katika soko dogo na kupunguza ushuru wa forodha. Hebu tubaini jinsi familia wanavyopangilia matumizi yao ya chakula.
Nadhani pale mwanzoni mwanzoni wakati tumeoana tulikuwa tunaweza kukaa chini na kubudget, lakini baada ya muda na kujua tunatumia kiasi gani na watoto jinsi walivyokuwa wanakuja, tunajua yani kwamba kitu fulani na kitu fulani kinatakiwa kiongezeke, lakini hakuna shift, hakuna mabadiliko makubwa yaliyotokea.
Inflation tumeihisi kwa sababu ya kuna ile hali ambayo labda mnaenda kununua vitu sokoni na unajua wiki hii mmenunua vitu na kunakuwa na budget kadhaa kwa ajili ya matumizi ya wiki nzima. Alafu wiki inayofuata unaenda sokoni unagundua kwamba ile hela ambayo mme budget haitoshi. Ghafla vitu vimeongezeka. Kwa hiyo kwa namna fulani ni kukaa chini na kujaribu kupunguza vitu, lakini pia kuangalia ununuzi wa vile ambavyo ni muhimu kwanza.
Kwa mujibu wa mpango wa kimataifa wa Benki ya Dunia ICP, duniani Gharama ya wastani ya chakula cha kila siku cha bei nafuu kila wakati ni senti ya dola 79 kwa siku. Gharama ya wastani ya kukidhi mahitaji yote muhimu ya virutubishi kwa kutumia vyakula vya bei nafuu zaidi ni dola 2 kwa siku. Je, familia hizi wanaweza kufanya nini zaidi kupunguza gharama ya chakula kwa mwezi? Tubaini zaidi kutoka kwa mtaalamu wa bajeti.
Kuna mbinu nyingine ambazo wewe binafsi unaweza ukatumia kukusaidia wakati unapanga budget ambayo unaitumia kwenye chakula chako. Cha kwanza, jipangie budget ya matumizi kwa ajili ya chakula mwanzo wa mwezi. Cha pili, unaweza kuandaa chakula mapema. Namaanisha nini? Jumapili unaweza ukapika chakula kwa ajili ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, na ikifika Jumatano unapika tena kwa ajili ya Alhamisi na Ijumaa kwa chakula ambacho utaenda nacho kazini au utakula jioni. Na mwisho kabisa, tengeneza bustani nyumbani kwako. Itakusaidia kwanza kupunguza bei ya mboga mboga, lakini pia kukupa uhakika wewe na chakula ambacho unakila.